Mimi siwezi kupinduliwa na uovu nikawa muovu kwa sababu ya waovu.
Amen.
Mimi naitangazia dunia,
Ndiyo.
ama nife ama niupindue uovu.
Ndiyo. Amen.
Yaani ama niuawe ama niupindue nini?
Ndiyo.
Uovu. Mimi ni uzao wa kina Daudi.
Ndiyo.
Mimi ni uzao wa kina Paulo. Unanijia kwa panga, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ulioyatukana. Mimi ni uzao huo. Wewe utanijia kwa jina la majeshi, utanijia kwa jina la mahakama, utanijia kwa jina la magereza, utanijia kwa jina la polisi, utanijia kwa jina la usalama wa taifa. Mimi nakujia kwa jina la Bwana tu, kwa sababu mimi ni uzao wa Wayahudi.
Ili twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani kama sio kwako? Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Twende kwa nani? Twende kwa nani
kama si kwako?
Twende kwa nani?
Kwa nani?
Twende kwa nani Yesu, twende kwa nani?
kama si kwako? Twende kwa nani?
Twende kwa nani
kama si kwako?
Twende kwa nani?
Twende kwa nani?
Twende kwa nani
kama si kwako?
Twende kwa nani? Twende kwa nani? Twende kwa nani? Ni kweli tumeomba kwa kila namna ili tuepuke haya ama tutoke hapa. Wanaojua uaminifu tulio nao kwako na bidii na moyo tulio nao.
Tena na tena nawapa pole na kuwapa hongera kwa kushiriki historia hii. Kitabu kingine hiki cha Biblia kinachoandikwa kitakachotumika na vizazi vinavyokuja. Ni kwamba ni tarehe nyingine leo ambayo tupo mahakamani. Tumekuja mahakamani kwa ajili ya ushahidi kuendelea kusikilizwa, ambapo kimsingi cha kwanza kabisa sisi kesi yetu inaenda inajipeleka peleka, siku yoyote utakutana na lolote. Hakimu wa kwanza tulimwomba kesi yetu iwe inasikilizwa kwenye open court, ambayo waumini wote watakuwa wanafahamu mambo yalivyo, na kwamba aliheshimu jambo hilo. Tulianza kuingia kwenye open court, na baada ya hapo tukabadilishiwa hakimu kwa kuwa bado tuliona kulikuwa na mambo ambayo hayakuwa sawa. Tukaja hakimu mwingine akawa amepokea lile jalada ambayo tuliomba tuwe kwenye open court, na siku ya kwanza ya kusikiliza ushahidi alitupeleka kwenye open court. Lakini cha ajabu tunakuja leo tukiwa Lundo hivi, anasema leo hayako, hakuna cha open court wala nini, leo ni hapa hapa. Jamani, tuliomba na tulikubaliwa na mambo yalienda hivyo. Sema hakuna maelezo yoyote, leo ni hapa hapa. Tukasema tawile tawile baba, kwa sababu sasa hatuna chetu hapa, tumepokea hilo. Jambo la pili, ikabidi ni hoji. Sijui ile karatasi nani analo, Alex, si kama ile pale anipe ile karatasi kama ameweka vizuri. Awamu ya pili nikasema mahakama ilikataa kutambua Barua ya serikali, naomba, ilikataa kuitambua barua ya serikali kwa kigezo cha kwamba ni kopi. Ilikataa kwa kigezo cha kwamba ni kopi, na serikali yenyewe ilipotoa barua hii ilimaanisha kwamba hiki ndio kibali cha kuendesha ibada ndani ya wilaya husika na kitakachowasaidia kuomba kibali cha kuendesha ibada ndani ya taifa kwa ujumla. Na tumekitumia kibali hiki kuombea vibali vya kuendesha mikutano kwenye maeneo mengi, na tuliendesha mikutano, kilikubalika. Sasa mahakama ikasema kibali hiki hakitambuliki kwa sababu ni kopi na serikali haikutoa kingine. Tukaiomba mahakama sasa, mahakama haioni sababu sasa itoe amri ya kwenda ya kwamba serikali ilete kibali original au kinachotambulika kwamba ndio iliyotoa barua hii. Hapo mahakama ikasema hilo halipo kisheria, hilo halipo, tuendelee. Hey. Alhamdulillah, asante Mungu. Tukatoka hapo sasa, twende kwa shahidi. Shahidi katoa ufafanuzi wake. Ninachojua ni moja, mbili, tatu. Tulipokuwa tunasikiliza shahidi upande wa jamhuri, jamhuri ndio waliokuwa wanamhoji, wanamuuliza maswali shahidi wao mara baada ya kujieleza. Lakini sisi shahidi wetu kaletwa, kaa hapo jieleze. Anamaliza kujieleza, sio tena mshtakiwa, ni mhoji shahidi. Hiyo ni hapana. Wewe wakili wa serikali washtaki, mhojini huyu. Amehojiwa, amemaliza tu shahidi mwingine hapo. Mimi ndo nikasema hapana, nadhani na mimi na sababu ya kuhoji juu ya ushahidi wake. Basi sawa, swali la kwanza unahoji sawa, la pili liko nje na alichoeleza. Okay, tunashukuru, tuendelee la tatu. Sasa la tatu ikabidi unapohoji una noti kwanza alichoeleza na kuhoji swali pale ndani alichoeleza. Ah, wewe huyu mtu ungetaka eleze unavyotaka, ungempanga huko alikotoka. Kasema katika hali yoyote tunataka afafanue maana ya alichoeleza na uhakiki wa alichokieleza. Ameeleza hivi ili mahakama iweze kufahamu, iweze kujiridhisha. Lakini mwisho wa siku tukashindwa kuendelea. Lakini pia Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Naweza kusema hakimu huyu pamoja na yote hakuendelea na ubabe, pamoja na yote sasa kwamba huko ameenda kufanya hayo. Tulipofika eneo hilo katika na mwanasheria wa serikali na mwendesha mashtaka wa serikali, katika tutumie pengine tutoe neno mabishano, tuweke neno kufafanuliana masuala ya kisheria kwamba jambo linatakiwa liwe hivi. Hakimu ni kama akawa amegundua ukweli pande zote, akawa ameruhusu tufafanuliane kwanza, akasema sinoti tufafanuliane. Na alipoona kufafanuliana ni kama kunakuwa na facts pande zote, akajua pengine hili jambo tulipe muda ili tutakapokuwa tumekuja kila mmoja au amekuja na ufafanuzi ambao anajua sasa hapa tunapopita wote tuko kwenye right track. Kwa hiyo mimi niseme kwamba vyovyote iwavyo, vyovyote ilivyo, nafahamu mahakimu, mawakili na wanadamu kote duniani, kila anayefuatilia jambo hili Wanafahamu ukweli wa jambo lenyewe na wanafahamu nini kiko nyuma ya jambo lenyewe, ni makusudi gani yaliyo nyuma ya jambo lenyewe, ambayo kusudi lililo kuu ambalo sitaacha kuliweka vizuri, mwanadamu yote wanafahamu kusudi lililo kuu ni nguvu. Naomba Biblia, ni nguvu ya kudhoofisha. Biblia yangu iko wapi?
Jana alitoka nayo ndani.
Naomba unipe Biblia yangu. Ni nguvu ya kudhoofisha mhubiri usizungumze kila ambacho Biblia ilitaka uzungumze. Mhubiri, zungumza mambo yatakayokuwa na masilahi kwa anayekuwa ameshika mpini wa kukufanya atakachotaka kukufanya. Kwa hiyo inadhaniwa masumbufu, nguvu zaweza kumlazimisha mhubiri atii shinikizo hilo, kwa sababu katiba ya nchi inaruhusu kila mtu abudu sawa na anavyoona. Kikubwa asivunje sheria ya nchi. Ukisema asivunje sheria ya nchi, manake asiharibu maisha ya mtu mwingine, asiharifu maisha ya mtu mwingine, aabudu anavyotaka, lakini awe anahakikisha anajenga ustawi wa jamii. Bila shaka kwa sisi hakuna ushahidi wa kusema tumeharibu maisha ya mtu yoyote aliye jirani yetu au aliyekuja kuabudu pale. Zaidi tumetengeneza maisha ya wengi ambao baadhi yao ni hao walioko hapa, ambao baadhi walikuwa walevi, walikuwa wavuta bangi, walikuwa wezi, walikuwa wanajichua, wengine walikuwa wanaelekea kwenye ushoga, wengine walikuwa wasagaji. Kwa hiyo sisi katika vitu tulivyovifanya tumejaribu kubadilisha hii jamii. Waliokuwa wavivu hawafanyi kazi, tumewashinikiza lazima wafanye kazi. Waliokuwa wanakopakopa huku na kule, wana madeni mpaka wanataka kutoroka na kujinyonga, tumewafundisha kufanya kazi na kuwa radhi na vitu. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa hatuna hatia yoyote kisheria, ni watu tuliohitaji tuzo. Tulitakiwa kupokea tuzo kisheria kwa mujibu wa andiko lile lile wanalolitumia katika Warumi kwamba wataka usimwogope mwenye mamlaka. Warumi 13 sasa mstari wa 3, wataka usimwogope mwenye mamlaka, tenda mema nawe utapata sifa kwake. Sisi tulitakiwa kupata sifa, tulitakiwa kupata sifa, lakini kwa sababu kinacholengwa sio kuabudu, kinacholengwa sio kuchochea kuabudu, kinacholengwa ni mhubiri. Usihubiri yote ambayo Biblia ilitaka uhubiri. Uovu ukifanywa na mlevi wa kijijini kwenu akiiba kuku, huo kemea. Mlevi wa kilabuni akilewa, kemea.
Watu wanalewa sana.
Ukimwona anatembea na mke wa mtu maskini wa kijijini kwenu, kemea.
Uzinzi ni dhambi.
Ukimwona mtu anaiba njegere za mtu, kemea mhubiri. Ila mhubiri usikemee mtu anayeiba bilioni 20. Hapo unaenda kinyume cha sheria na taratibu. Mhubiri, ukiona kibaka anaua mwenzake, kemea. Ila ukiona mtu ambaye ana V8 anapoua, tii mamlaka, tii mamlaka huyo, msifie, mwambie unaupiga mwingi.
Nalamba sana.
Muombe na maombi ya baraka, mwambie Mungu alinde cheo chako, alinde kazi yako, kwa sababu wewe unavyoua ni kama, yani wewe uliye na V8 ukiua ni kama unakanyaga kunguni, kunguni ambaye analeta shida kwenye jamii au kiroboto. Kwa hiyo wewe wa kuwakemea mhubiri, sikiliza vizuri, matatizo unayoyapata wewe unakiuka sheria. Sheria zinataka ukemee wanaoiba kuku, au ndio wezi, wanaokunywa pombe matapitapi, wanaotembea na wake za watu wa chini chini hawa.
Za kienyeji.
Lakini Sisi tunaokuwa na V8, sisi tunaokuwa na magari yameandikwa W, yameandikwa S, yameandikwa R, yameandikwa RC.
Tukitembea na wake za watu,
sisi tukitembea na wake za watu, tukikemea hayo, wewe uone wahubiri wenzako wote wanatuombea neema na baraka, wanasema Mungu awalinde, vyeo vyenu vikue, wanaoharibu vyeo vyenu waaibike. Kasoro wewe tu ndo unasema dhambi ni dhambi, haijalishi inatendwa na mwenye VAT, haijalishi inatendwa na anayeitwa waziri, anayeitwa rais, kosa ni kosa. Wewe hilo ndo kosa lako kisheria, ambalo kwa kosa hilo utahangaishwa sana, utafungwa kwa mujibu wa sheria. Sasa mimi kitu ambacho nimetahadharisha na ninatahadharisha ya kwamba kwanza, nachofahamu uovu hata utendwe na watu 50 au 200 au 500,000 wenye nguvu kiasi gani, bado ni shetani. Uovu haubadiliki kuwa wema kwa sababu umetendwa na watu wenye magari V8. Haubadiliki kuwa wema kwa sababu umetendwa na watu wanaodhaniwa wenyewe ni mtu na nusu. Uovu ni uovu na wote unatokana na shetani. Na Biblia imetupa mamlaka ya kumpinga shetani naye atatukimbia. Biblia imetupa mamlaka ya kumshinda shetani. Paulo anasema sisi hatutamtazama mtu kwa jinsi ya mwili. Mimi Mbarikiwa, mimi mtu wa Mungu, mimi sitatazama kundi kwa sababu ya utisho wa wanaitwa waziri, anaitwa mkurugenzi, anaitwa ana V8. Mimi nitatazama unayoyafanya, kama ni maovu, nina uhakika nitakushinda. Yaani ni hivyo, kunifunga unaweza, ila nitakushinda. Jaribio la kuniua unaweza ukajaribu kuniua. Mtoto wangu amekufa kwa sababu ya usajili wa kanisa, kwamba tunaendelea kuabudu wakati tumekatazwa. Kwa hiyo ni wakaidi, inabidi pengine mtoto auliwe ili tutulize, tujaribu kukuonyesha kwamba tuko serious kukukataza. Sasa mimi nasema hivi, yamefanyika majaribio ya kupindua mwenye haki kwa vitisho na madhira kama haya, yamefanikiwa. Mimi siwezi kupinduliwa na uovu nikawa muovu kwa sababu ya waovu. Mimi naitangazia dunia, ama nife ama niupindue uovu. Yaani ama ni uwawe ama niupindue nini? Uovu. Inategemea muda tu. Mimi ukinifunga hujashinda. Mimi ukinifunga haujashinda. Ajenda iko pale pale, nguvu ni ile ile, msimamo ni ule ule, msisimko ni ule ule. Mimi ukinifunga haujanishinda. Na kwa vyovyote vile, kwa kadri nitakavyoguswa ndivyo makali yatakavyozidi. Mimi ni uzao wa kina Mordekai. Mimi ni uzao wa kina Daudi. Mimi ni uzao wa kina Paulo. Akina Daudi anasema, wewe Goliati unanijia kwa fumo, unanijia kwa mtu aliyekutangulia mbele, amekubebea ngao, unanijia kwa panga. Mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ulioyatukana. Mimi ni uzao huo. Wewe utanijia kwa jina la majeshi, utanijia kwa jina la mahakama, utanijia kwa jina la magereza, utanijia kwa jina la polisi, utanijia kwa jina la usalama wa taifa. Mimi nakujia kwa jina la Bwana tu, kwa sababu mimi ni uzao wa Wayahudi. Wale Wayahudi kabisa kabisa, sio Wayahudi wa vipandikizi, sio Wayahudi vipandikizi. Mimi ni uzao na Muislamu mmoja kaongea leo, kapiga simu na nikawa nipo. Kapiga simu na nikawa nipo. Akawa anaongea ni mambo mazito makubwa kuliko. Anasema kwamba nyie mlio na huyo mtu mwangalieni. Huyo ni Elia. Huyo ni Elia huyo. Huyo wafahamu. Watu hawamtambui, wafahamu. Huyo hawatamgeuza huyo. Muislamu amesema Huyo wajue, tulitegemea Elia anaweza katokea kwenye Uislamu. Tunajua Elia atatokea Afrika. Tulitegemea Elia atatokea kwenye Uislamu. Lakini tunavyomwona huyo, tunaona ni Elia huyo. Tunaona huyo, tulitamani angetokea kwenye Uislamu, lakini tunavyomwona huyo, tunaona huyo ni Elia. Wafahamu huyo hawezi kumtisha kitisho chochote.
Aliyoyasema ni machache kuliko atakayoyasema.
Aliyoyasema ni machache kuliko anayoyajua. Hatageuka huyo. Sasa nikasema huyu Muislamu, kuna mambo Yesu alimwambia Petro kwamba damu na nyama hazijakufunulia maneno haya isipokuwa Baba aliye mbinguni. Mimi sio kiumbe wa kugeuzwa kwa sababu ya magereza. Mimi sio kiumbe wa kugeuzwa kwa sababu ya mateso. Niko hapa naongea leo. Tarehe ngapi leo? 13. Kijana wangu mchungaji amekamatwa Songea, Alex Tewele. Kamatwa Songea kwa makosa ya kimtandao. Wanasema makosa ya kimtandao. Nikifuatilia kesi zote za makosa ya kimtandao, najua zimesomwa kule kule alikofanyia makosa. Hukumu imetokea kule kule. Kuna mtu ambaye amehukumiwa miaka 7 na faini ya milioni 15. Simiyu. Alifanya kosa Simiyu, kahukumiwa Simiyu. Lakini mimi mtoto wangu, kijana wangu, wamesema kesi kama hii ya makosa ya kimtandao inatakiwa ikashughulikiwe Dar es Salaam, ikasikilizwe Dar es Salaam. Na habari tulizo nazo kwa mchana wa leo, toka asubuhi ameshasafirishwa kwenda Dar es Salaam. Sasa na taarifa zingine za hapa na pale zilisema kwamba hata mchungaji wenu ilikuwa inatakiwa, itakuwa inaweza ikawa tukampeleka Dar es Salaam. Nasema mimi sijui utanipeleka wapi. Najua hii kesi ni ya ulimwengu.
Guantanamo.
Hii kesi najua ni ya ulimwengu. Hii kesi imetoka kwenye kuipinga shetani corona. Haina lingine. Kwa mimi najua sio kwamba utanipeleka Dar es Salaam tu. Mimi najua ninakwenda kusomewa kesi na huenda ninakwenda kufungwa ni Guantanamo Bay.
Guantanamo.
Hiyo najua hii ni kesi ya ulimwengu. Ndio maana kuna kijana anaitwa Ulimwengu, nawaambia msione jina linaitwa Ulimwengu. Mimi hapa nakabiliana na ulimwengu wote. Alafu ulimwengu wote unaamini kitu kimoja tu. Kwa mateso na masumbufu tumegeuza wengi. Tumegeuza wengi. Nawahakikishia ulimwengu kwamba mimi tu, mimi kuwaletea habari, mateso yatakavyozidi ndivyo makali yangu yatakavyozidi. Katika Kutoka hapa wafahamu mimi uzao gani? Wafahamu mimi uzao gani? Nisome Biblia kidogo hapa mfahamu na nyinyi mlioko hapa na yeyote atakayefahamu. Tunasema kila siku haya ili kuimarisha vizazi vitakavyokuja. Na pamoja na nyie muweze kujua kama imewezekana kwa mchungaji anayejua ni mwanadamu 100%, kwa nini haitawezekana kwetu? Kutoka sura ya kwanza, Kutoka sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema hivi: lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Kwa kadri, nasoma tu 12a. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Uzao huu haudhoofiki kwa sababu ya mateso. Uzao wa mimi kiumbe mimi.
Ndio baba.
Mimi nimenukuu maneno ambayo Paulo alisema kwamba mimi sikufundishwa na mtu. Mimi sikuombewa sala ya toba na mtu. My dear, mimi tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000 mimi nilitoka kwa Mungu moja kwa moja. Shariti akaniambia hivi, ulikuwa ufe leo ukae jehanamu milele. Na kurudisha duniani kwa sharti moja. Utaenda kuongea yote nitakayoweka kinywani mwako. Huko ndo kulipa fadhila badala ya kifo. Sasa mimi kwangu kifo ni kikubwa kuliko magereza. Kile kifo ambacho ningejuta milele na uzao wangu na wazazi wangu na ndugu zangu wangelia milele ni kikubwa kuliko gereza lolote unaweza kunitisha nalo leo. Mumewazima wote. Mimi sisemi lolote lilo ovu.
Ndio.
Mimi nakataza uovu. Yaani mimi muovu Ufahamu bila kujalisha una bunge nyuma yako, una mahakama nyuma yako, una polisi nyuma yako, una jeshi nyuma yako, una magereza nyuma yako. Wewe fahamu kwangu utashindwa. Yaani wewe jua kwangu utashindwa. Mimi nitakushinda hata kama nimekufa. Hiyo ndio ujue. Yaani mimi nitakushinda hata kama nimekufa. Bado utaona nimekushinda. Yaani hata ukinifunga utaona nimekushinda. Hata afe mke wangu bado utaona nimekushinda. Amekufa mwanangu, naona bado nimekushinda. Alafu nitakushinda. Hiyo ujue. Hiyo ujue. Hii sio mbegu ya chawa wa wazungu. Hii sio mbegu ya wachawa wazungu walioenda theolojia ili kwenda kupandikiza uchawa. Hii mbegu haijapita theolojia. Hii mbegu imeishia Majombo Primary School, Kasanga Ndembera, darasa la 7. Alafu ikatokewa na Yesu, ikajua tu kusoma Biblia. Inaisoma Biblia kama ilivyo. Haisomi Biblia kama machawa na mashetani wale walivyotaka itafsirike. Hii mbegu hii, hii mbegu hii, hii mbegu nawaambia na wakazia macho nyie. Ishara ya dunia nzima kuikazia macho. Hii mbegu usiitishie gereza, usiitishie polisi, usiitishie kifo. Niliwahi kuambia polisi wakati fulani, nikasema mimi au nasema niambie nije kuripoti. Mimi jambo moja tu. Mkisema Mbarikiwa leo tunakuja kukufunga njoo, nakuja nimeweka mikono hivi. Fungeni. Au natoka kule kule nyumbani nimejifunga, nasema nimeanza mimi kujifunga, malizieni. Mkisema Mbarikiwa tunakuja kukuua, nakuja nimeweka kichwa hivi. Naua wapi? Mnakata hapa, mnatoboa hapa au mnafanyeje? Mimi sio mtu wa kutishiwa chochote. Chochote. Unataka upate kibali kwangu? Tenda mema.
Amen.
Tenda mema. Acha kwanza. Unataka upate kibali kwangu, tenda mema. Mimi ukitenda maovu bila kujalisha cheo chako, utaishi kwa shida. Pale kanisani mmekuja wenye uwezo mbalimbali, wenye vyeo mbalimbali. Ukifika pale ukizani nitakutofautisha na mtu mwingine, hiyo hamjakutana nayo. Ninapomkemea mtu A, nitakukemea na wewe kwa sauti ile ile. Ndio maana kanisani hapajulikani nani tajiri, nani msomi, nani mwenye hela, nani mwenye gari. Ni kwa sababu huyu sio kiumbe wa kumgeuza kwa kuna hela, kwa sababu na magereza, kwa sababu na usalama wa taifa. Mimi utanigeuza wewe, acha. Ukitaka usione ukali wangu, acha uovu. Tukubaliana, acha uovu. Kanisani wote mnakuaga kwenye karibu na mimi, mnaniona mchungaji hivi anaweza kugomea, kwa sababu umeacha uovu. Ukifanya uovu unaiona sura yangu nyingine kabisa. Ukifanya uovu, lakini msipofanya uovu unaniona ni rafiki, ni mtu wa watu, ni moja ya kiumbe ninayependwa miongoni mwa wanadamu wanaopendwa duniani. Mimi ni uzao wa Wayahudi, sio wale waliopandikiza pale kile kinchi kile. Wayahudi kabisa kabisa, uzao wa Ibrahim, uzao wa Isaka, uzao wa Yakobo, jamii ambayo haikuwahi kushindwa popote. Hata walipokufa waliitwa washindi. Sasa inafananaje na kipindi cha pili hiki cha kina Paulo hiki? Cha kina Paulo hapa, Matendo 16. Matendo 16. Wafahamu? Mimi sitahubiri utopolo, sitahubiri uchawa na upumbavu wa wazungu. Wewe unaita vitu hivi umevizoea, unasema sheria ni mpaka wa ukomo wa mtu kufikiri. Acha upumbavu, acha upumbavu, utakemewa kabisa. Sheria ni mwanzo wa mtu kufikiri. Sheria ni mwanzo. Huwezi ukawafanya watu wote wacheze kwenye sheria hapa. Karibu na sheria pana shimo hapa. Sheria ni mwanzo wa kwamba mwovu yoyote utakayetaka kufanya uovu usivuke hapa, usivuke hapa. Sasa wanaamini eti sheria, tena sio sheria ilivyoandikwa, sheria anavyoitafsiri anayetaka. Hapo lazima wote mfanye hivyo. Mimi nakwambia sheria sio mwisho.
Sio ukomo wa kufikiri. Sheria ni mwanzo wa kufikiri. Ukomo wa kufikiri ni haki. Ukisha kuwa mwenye haki, haki ni Mungu, huwezi ukafikiri zaidi ya haki. Kwa mimi nafahamu haki iko juu ya sheria. Mimi nafahamu haki iko juu ya nini?
Ya sheria.
Ya sheria. Dunia wanasema sheria za mzungu zitakaa milele. Mimi nasema sheria za mzungu zitavunjiliwa mbali.
Amen.
Zitavunji kwa sababu kwanza ni sheria zenye hila, zenye makusudi maovu, zenye malengo ya Waafrika wauane wenyewe kwa wenyewe, watesane wenyewe kwa wenyewe, waangaishane wenyewe kwa wenyewe, wapotezeane muda wenyewe kwa wenyewe, ili wenyewe wawe wanazidi kuchuma na kuchukua vitu vya kuendeshea maisha yao kule. Mimi nasema masheria yote yenye makusudi maovu ambayo watu wanasema ni kawaida, haya lazima yafuatwe, mimi nasema hayo yatavunjwa, kwa sababu nia ya sheria ni utu na haki. Sasa nia ya sheria ni kulinda aliye kwenye nafasi fulani aendelee kufanya kila anachokitaka aishivyo Jehova. Hatafanikiwa katika jina la Yesu. Hatafanikiwa, hatafanikiwa, hatafanikiwa katika jina la Yesu. Akidhani eti sheria ipo kwa ajili ya kumlinda yeye, afanye kila analolitaka, nasema hatafanikiwa, hata kama mimi nitakuwa nimelala kaburini, hatafanikiwa. Na kutokea leo, jana na juzi na kesho na hata milele, leo hii anaishi kwa shida na kwa hofu, pamoja na kwamba ana V8, ana ofisi nzuri, ana watu wanamuita mheshimiwa. Mpaka dakika hii akinisikiliza anajua mtu wa mbinguni anaongea na roho. Hana raha juu ya chakula anachokula, hana raha juu ya familia aliyonayo, juu ya fedha alizonazo, na kamwe hatakuja kuwa na raha milele, hatakuja kuwa na raha na hatafanikiwa. Hajafanikiwa, hatafanikiwa. Ataweza kuua, hatafanikiwa kujaribu kuwafanya watu wote wawe waovu kama yeye. Wamefanikiwa kwa wachungaji, kwa manabii, kwa maaskofu. Mimi tu, mimi kuwaletea habari, mimi hawatafanikiwa. Jeshi la mtu mmoja, mimi hawatafanikiwa, mimi hawatafanikiwa. Matendo 16 mstari wa 21. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Wanasema hilo, lakini jamaa wanaendelea, wakawakamata, wakawafyeka gerezani, wakawafyeka gerezani. Jamaa bado kule gerezani waliendelea. Mimi naweza hata nisihubiri. Mimi muonekano wangu tu ni injili. Gereza zima na popote ninapopita, watu wote nikipita wanajua mfano wa Mungu unapita duniani, sura ya Mungu inapita duniani. Waliendelea mpaka baadaye Mungu akaingilia kati. Wameburuta sokoni ndio, wamepigwa ndio, wameenda gerezani ndio, lakini bado wakabaki na msimamo ule ule. Kule gerezani maaskari wakaanza kusema, na sisi tunataka kuwa kama nyinyi, na sisi tunataka kuwa kama wewe. Naogopa sana jamii wanaotaka kuwa kama mimi nazidi kuongezeka. Kadri mateso yanavyozidi ndivyo jamii ya wanaotaka kuwa kama mimi inazidi. Kwa hiyo kama ni kuniua, ujue tayari unatengeneza kizazi cha watu wengi utakaowaua. Kama ni kunifunga, unatengeneza kizazi cha watu wengi utakaowafunga. Kwa kadri unavyojaribu kunihangaisha. Mimi ninachosema, acha tu uovu yaishe. Acha uovu Acha uovu yaishe.
yaishe.
Acha uovu yaishe. Hii mbegu, hii mbegu, hii mbegu, hii mbegu haipinduliwi kwa vitisho, haipinduliwi kwa gereza, haipinduliwi kwa kuhenyeshwa mahakamani siku hata siku.
Ndio.
Hapa tumesema tuje tena tarehe 19 Alhamisi ya wiki ijayo. Tutakuja hata mara 80,988, hata ikiwa kila siku, kwa sababu watu wenyewe tukiwa na chakula na mavazi tutaridhika.
Kabisa.
Tuna uwezo wa kula mlenda na ugali, kula majani ya aina yoyote na tukanawiri, na tukanawiri.
kwa moyo wote
Kwa hiyo hata tuje mara 18,772,300 tutakuja, tutakuja, tuko tayari kwa masumbufu yote tunaposubiri wokovu,
Kabisa. Amina.
kwa sababu naye akishatupima, sema aujua moyo wangu, akisha kunijaribu kwa muda wa kitambo, nitatoka kama dhahabu. Inawezekana yeye sasa ametuona ni dhahabu, tupite kwenye moto, lakini naye yupo, Kuna siku atafanya jambo.
Ndio.
Jambo la mwisho ni hili, andiko la mwisho, mbegu hii, Matendo 17. Hiyo ni Matendo 16 nimekusomea, anahubiri habari za desturi ambazo hatujazoea sisi. Sheria, kiongozi ama anayetembelea V8 ama anayekuwa waziri ama anayekuwa nani, sisi sheria na utaratibu wetu, hususan mhubiri, usikemee akifanya uovu, usikemee, kemea dhambi, viroboto vya wa kwenu, usikemee. Mimi uovu nitakemea kwa yeyote utakayefanya uovu.
Ndio.
Sasa tutakukamata, tutakutia gerezani. Sio wa kwanza nyie waliwatia gerezani hawa. Matendo 17 hapa, stori inaendelea. Biblia inasema na walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Hawakupinduliwa, walipindua. Halafu mimi acha kuhangaika kwamba huyu atataka kupindua Tanzania tu. Akata. Watu wote ni watoto, ni watu wa baba. Hebu sikia mnaosema mnanifungulia kesi ya uhaini. Mimi sipindui Tanzania. Ndio maana nimesema mimi kesi yangu ni ya ulimwengu, ndio maana yule kijana ulimwengu alipewa jina na shetani.
Ndio.
Anasukuma na shetani moja kwa moja, kwa sababu anajua huyu anayemwataka huyu hafungulii kesi ya uhaini wa kupindua nchi. Huyu anataka kupindua dunia.
Ndio.
Dunia yote ipate kujua uovu sio fasheni ya kuishi, yaani sio njia bora ya watu kuishi.
Ndio baba.
Na kuishi kwa haki inawezekana.
Inawezekana.
Mbona tumetiisha watu walikuwa wanazini hapa, walikuwa wanatoa rushwa, watu walikuwa wanajizini, walikuwa wanajichua, watu walikuwa wachafu, hawaogi, hawafanyi kazi.
Ndio. Kama vyote.
Mbona hawa ni mfano wa kwamba inawezekana Waume zao walishindwa kuwakunja, familia zao zilishindwa kuwakunja, wengi walifungwa magerezani, magereza lilishindwa kuwakunja.
Kabisa inawezekana. Hawakuweza kwa Kabisa.
Neno la Mungu limewakunja, limebadilisha. Ukiona yamewezekana kwa hawa wachache, hii dunia inaweza ikakunjwa, itake Isitake.
Kwa wengine inawezekana. Isitake. Sisi hatukutaka.
Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya tabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Ni maana ya neno Maranatha. Tuonane kwenye ibada saa 1 kamili jioni. Amen.